Lakini pia katika kipindi hiki tumeshuhudia upotoshaji mwingi unaoendelea na baadhi ya watu wasiokuwa wanapenda mema, na kwa sasa kumeibuka tabia ya watu kutoa takwimu ambazo sio sahihi, ambazo zinasababisha pia mtafaruku ndani ya jamii usiokuwa wa lazima. Na mimi nataka nieleze tu kwamba uzushi wa vifo wa kwamba kila kifo ulikuwa ni kifo cha corona sio sahihi sana. Tunasahau kwamba tuna magonjwa mengine yanaua pia, na sio kila anayeugua au kila anayekufa anakufa kwa ugonjwa wa corona. Tunajua tuna magonjwa kama vile BP, malaria, kisukari, ukimwi na magonjwa mengine pia ambayo pia yanaua. Kwa hiyo idadi ya wanaokufa tuwaachie madaktari watuambie, badala kila mmoja kuwa anaweza kusema anachokiona yeye. Kwa hiyo tuache tabia ya kupotosha umma, tuache wataalamu wetu waendelee na kazi yao na watupe taarifa ili sisi tuwafikishie. Jukumu letu bado liko pale pale la kuhakikisha kwamba Watanzania serikali inasimamia afya ya Watanzania kwa utaratibu ambao unaweza kutufikisha mbali. Watanzania wenzangu, tuchukue tahadhari juu ya ugonjwa huu. Tahadhari zote zinazotolewa na watumishi wetu wa afya ziendelee kuzingatiwa, masharti yaendelee kuzingatiwa, na hili ndio litatusaidia sana katika kupambana na vita hii ya corona. Tunaposema serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali kadiri inavyofanya tathmini, tunataka sana tuondoe mtafaruku ndani ya jamii pale ambako tunafanya maamuzi yasiyo yanaweza kuwachanganya hata pia wale watekelezaji. Tukizingatia makatazo na maeneo yenye tahadhari ambayo tumeyatangaza, ambayo pia wataalamu wa afya wameyaeleza, tunaweza tukaishinda vizuri sana vita hii ya kupambana na ugonjwa huu, hasa kuzuia maambukizi kusambaa kwa jamii. Serikali inaendelea kuimarisha upatikanaji wa vifaa tiba, vifaa kinga kwa wataalamu wetu wa afya. Nataka tujiridhishe kwa wanaotoa huduma ya afya kwa wagonjwa wa corona, nao wanakuwa salama na wanafanya kazi yao vizuri.